Joe maji ya shingo ametua barani Ulaya kwenda kuwaunganisha wazungu ambao wamechanganyikiwa kutokana na kipigo cha Vladimir Putin. Suala la mimba nchini Marekani limeonekana kuwa ni changamoto mno, maana watu Marekani wanatoa mimba kama wanavyoweka hela kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money au Azam Pesa. Au Azam Pesa huku Bongo. Marekani ndio wanaongoza kwa utoaji mimba duniani. Marekani huyo huyo ndiye anajiona yeye ndiye taifa lenye maadili ulimwenguni, yaani maadili ya nyorofoko kwenda mwanakulaaniwa. Marekani walikuja na mambo yao ya hovyo na kishenzi ya kwamba wanataka kupunguza watu duniani, na cha ajabu zaidi walianza na kwao kwa kumtumia Bill Gates. Sasa wamegundua ya kwamba huwezi kuwa taifa kubwa bila watu, maana uchumi ni watu. Marekani walianza na kampeni za kwamba ushoga ni haki za binadamu. Hivyo mwaka 2015 wakapitisha sheria ya ushoga katika majimbo yote nchini Marekani. Kumbe wanapoteza nguvu kazi. Sasa uchumi wa China unakuwa kwa kasi. Kumbuka mwaka 2023 uchumi wa Marekani unaporomoka vibaya mno, na mpaka mwaka 2027 inaelezwa kwamba Marekani hatakuwa taifa kubwa tena na nafasi yake imeshachukuliwa na China. Vladimir Putin analaumiwa kwa lipi haswa, wakati Marekani anajiona Mungu katika uso wa watu wanyonge na masikini? Marekani imejengwa katika misingi ya kuwanyonya wanyonge. Imejengwa na watumwa kwa miaka 450, na sasa zama za Marekani zimefika ukingoni. Taifa pekee linaweza kudumu madarakani kwa muda mrefu ni taifa ambalo linafuata misingi ya kimungu kama ilivyokuwa Kemet, Kem, maana Kemet ilidumu kwa miaka 6,000. Hawa Marekani wanahubiri haki wakati Marekani hakuna haki. Watu weusi wanachapwa risasi kama kuku. Vladimir Putin anawanyoosha mpaka maji wanaita mma. Umoja wa Ulaya umechanganyikiwa, hawaamini wanachokiona mbele yao. Wanajiona wanaopiga mwingi, kumbe Putin alishausoma mchezo wao. Umoja wa Manyang'au ambao uliundwa mwaka 1956-58 ulikutana huko Ujerumani kuanzia tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022 kujadili namna gani ya kumuongezea vikwazo mtata Vladimir Putin, jasusi wa zamani huko Ujerumani Mashariki. Vita vya Ukraine tutavikumbuka daima hakika, na Vladimir anakamilisha kusudi lake salama. Wazungu wamechanganyikiwa, Marekani amevurugwa. Mkutano huo wa G7 unajadili namna gani ya kumuongezea vikwazo Vladimir Putin, na moja vikwazo hivyo ni pamoja na kupiga marufuku dhahabu kutoka Urusi. Na mtakumbuka mwanzoni kabisa nilisema ya kwamba kumwadhibu Urusi ni kuiadhibu dunia. Na pia ifahamike ya kwamba Marekani ni mtumiaji mkubwa wa dhahabu kutoka Urusi. Hii inaitwa maskini jeuri. Kitendo cha Marekani na washirika wake kumwekea vikwazo Urusi, basi Marekani itaingia hasara ya bilioni 10 dola za Kimarekani, na Umoja wa Ulaya hivyo hivyo. Tukumbushane kidogo hapa ya kwamba Urusi anaongoza kwa uzalishaji wa mafuta ulimwenguni. Urusi ndiyo mzalishaji mkubwa wa gesi barani Ulaya. Urusi ni mzalishaji mkubwa wa madini ya uranium. Urusi ni mzalishaji mkubwa wa nafaka ulimwenguni. Urusi ni mzalishaji mkubwa wa dhahabu duniani. Urusi ndiyo muuzaji mkubwa wa mbolea ulimwenguni. Umoja wa Ulaya na Marekani kumwadhibu Urusi, lazima uchumi wao utakufa tu. Hili halina ubishi. Mpaka sasa uchumi wa Ulaya uko mashakani, na mpaka sasa hivi uchumi wa Marekani uko mashakani. Mpaka sasa hivi uchumi wa Ukraine umeshakufa mazima. Ifahamike tu ya kwamba vita visikie tu kwa marafiki zako, lakini huwa vita havinaga macho, na ndiyo maana katika Ukuu wa Mwafrika tunasisitiza ya kwamba usiombe amani wakati wa vita na usiombe vita wakati wa amani. Mwanzoni kabisa niliwahi kusema ya kwamba vita ni uchumi na pia vita ni jeshi. Hii ina maana kwamba huwezi kuingia vitani kama huna uchumi unaoeleweka. Huwezi kuingia vitani kama huna jeshi linaloeleweka. Kama hiyo haitoshi, Inakadiriwa kuwa idadi ya wanajeshi wa Urusi ndani na karibu na Ukraine inaweza kuwa kati ya 100,000 na 190,000 katika wiki za hivi karibuni. Ijumaa iliyopita mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2022, Marekani ilisema kuwa Urusi imetuma wanajeshi kati ya 169,000 na 190,000 ndani na karibu na Ukraine. Michael Carpenter, balozi wa Marekani wa shirika la usalama na ushirikiano la Ulaya, alisema idadi hii inajumuisha wanajeshi walioko karibu na mpaka na Ukraine na Belarus na Crimea inayokaliwa. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace alisema kuwa 60% ya wanajeshi wa jeshi la Urusi wako karibu na mpaka wa Urusi na Belarus. Jeshi la Ukraine ni dogo zaidi kuliko lile la Urusi, lakini linapata usaidizi kutoka kwa jumuiya ya kujihami ya nchi za Magharibi NATO. Marekani haijatuma wanajeshi wowote nchini Ukraine, lakini imetuma wanajeshi 3,000 zaidi nchini Poland na Romania ili kuimarisha vikosi vya NATO, na imewaweka wanajeshi wengine 8,500 katika hali ya tahadhari. Marekani pia imetuma silaha zenye thamani ya dola bilioni 20, ikiwa ni pamoja na kombora la kushambulia vifaru la Javelin na kombora la kudungua ndege la Stinger. Pia imeruhusu nchi wanachama wa NATO kukabidhi silaha zilizotengenezwa Marekani kwa Ukraine. Uingereza imepeleka makombora 6,000 ya kushambulia vifaru ya masafa mafupi nchini Ukraine na imetuma wanajeshi 350 zaidi nchini Poland na kuongeza mara mbili uwezo wake wa kijeshi wa kutuma wanajeshi 900 zaidi nchini Estonia. Mbali na misaada yote hii, lakini Ukraine ameendelea kutandikwa kama mbwa koko. Mwingereza ndiyo anaonekana kuwa mshirika mkubwa wa Ukraine pamoja na Marekani, lakini Ujerumani amekuwa akisita mara kwa mara na Ufaransa amepunguza wenge kidogo. Zaidi ya hapo, Emmanuel Macron amekuwa kama mtatua tatizo, hata kilawama kabisa. Lakini Boris Johnson yeye amepigwa marufuku kuingia Urusi. Kama hiyo haitoshi, Uingereza imetuma ndege zaidi za kivita kusini mwa Ulaya na meli ya wanamaji pamoja na wanajeshi wengine wa NATO kupiga doria ya bahari ya Mediterania. Mbali na kwamba Uingereza amepeleka vikosi Ulaya Mashariki, lakini bado uhusiano wake na Urusi ni wa mashaka mno. Ndiyo maana imewatahadharisha wanajeshi wake 2,000 ili iwapo kutatokea shambulio wasaidie wakati wa mzozo wa kibinadamu nchini Ukraine. Lakini itakumbukwa wanajeshi wa Uingereza kuna ambao wamehukumiwa kunyongwa ndani ya viunga vya Donbas, Denmark, Uhispania, Ufaransa na Uholanzi. Pia zimetuma wanajeshi na meli zao Ulaya Mashariki mwa Mediterania. Kumbuka, bora walinyama kuliko walimwengu. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ukuu wa Mwafrika na wababe wa kivita na historia ya dunia. Hakika ukuu wa Mwafrika udumu milele ndani yetu katika Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.